Nilikwenda mahali ni mbali kama kilomita 500, karibu 500 kutoka hapo. Nikashangaa, nikakuta kuna mlima wa maombi. Nikashangaa, nikawakuta watu wa Dar es Salaam wako kule, wana wiki nzima wanakaa kwenye eneo hilo la maombi. Wametoka Dar es Salaam wamekwenda mkoa huo, wako kule. Mwenye hiyo nyumba ya maombi alikuwa ananitembeza, ananiambia, angalia sasa tumeanza na tunataka kuipanua. Ananipitisha na nikakuta huyu hapa wa Dar es Salaam, wanatoka wengine nje, Kampala, Nairobi, wanakwenda pale kuomba. Kwa hiyo ninyi msipoomba, msije mkafikiri ni bora kuliko wote duniani. Kufa mtakufa tu. Mungu ana watu wako zaidi ya 7,000 wasiompigia goti bahari. Wapo, wapo na hii Tanzania wapo. Jihurumie, endelea kujihurumia. Wapo, nimeshangaa sana. Wapo, wapo, wapo. Nikaangalia, nikashangaa sana, nikamshukuru Mungu kwamba asante Bwana kwa kuwa siko peke yangu. Nikapata nguvu, nikapata nguvu, nikapata nguvu. Najua saa nyingine unajikuta kama umebaki mwenyewe na wewe wanakutafuta wakule nyama, lakini unapokuta tena, nikashangaa asilimia kubwa niliwakuta wanawake ndio wako kwenye mapambano. Nikashangaza. La tatu, kufanya agano na Bwana, commitment. Wafalme wa Pili 23:1-3. Biblia inasema Yosia akasimama kwenye nguzo akafanya agano. Lile neno nalipenda, lile neno isos, lile neno zito, lile neno zito, lile neno zito. Kisha mfalme akatuma wajumbe, nao wakamkusanyia wazee wote wa Yuda na wa Yerusalemu. Mfalme akapanda kwenda nyumbani mwa Bwana na watu wote wa Yuda, nao wote waliokaa Yerusalemu pamoja naye, na makuhani na manabii na watu wote wadogo kwa wakubwa. Akasoma masikioni mwao maneno yote ya kitabu cha agano kilichoonekana katika nyumba ya Bwana. Mfalme akasimama. Mstari wa 3, Wafalme wa Pili 23:1-3. Mfalme akasimama karibu na nguzo ya hekalu akafanya agano, yani akajishikilia kwenye nguzo akafanya agano mbele za Bwana kwa mambo yafuatayo: moja, kumfuata Bwana; pili, kuyashika maagizo yake; tatu, kuzishika na kutembea katika shuhuda zake; nne, kukaa katika amri zake; na tano, akayafanya haya kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, na kuyathibitisha maneno ya agano hilo yaliyoandikwa katika kitabu hicho. Nao watu wote wakalikubali agano hilo. Nao watu wote. Hapa ndipo penye shida, tutakapokufia, tutakapoangamiziwa, tutakapoteketezewa. Hata huo mpango miaka 13 ya moto wa uamsho, usije ukafikiri watu wote wamebeba kwenye mkutano. Amina, amina, jamani, tunamtaka Bwana, amina. Lakini ukitoka pale, watu hawasemi kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote na kwa nguvu zao zote. Wanatamka mdomoni, lakini mioyo iko mbali, roho ziko mbali, juhudi haipo. No commitment. Negligence kwa Africa is a killing disease.
Nirudie, hapa ndipo panapotuangamizia kwa mambo yote, iwe idara iwe nini, mnapoongea watu wote ndio. Yesu alikasirika akasema, watu hawa wananiabudu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali nami. Ndio kanisa la leo linaabudu kwa mdomo, lakini mioyo iko mbali. Linaabudu kwa mdomo, lakini roho ziko mbali. Unisikilize, inahitaji commitment, kujitoa mzima mzima, kuweka agano, maana yake kuweka makubaliano. Na makubaliano haya sio horizontal makubaliano, ni makubaliano kati ya mtu mkubwa sana na mdogo, makubaliano kati ya mfalme na mtumishi wake. Yakiweko makubaliano ya namna hiyo, huyu mdogo huwa hana sharti la kutokufanya. Ndiyo maana ya agano, suzerainty covenant, iliyoanza kule kwa mfalme Hammurabi karne ya 18, kwamba unapoingia agano na Mungu, ukishaingia huna mamlaka ya kubadilisha wala kuchelewa wala kuweka vinginevyo, maana umeingia agano na mfalme. Maana huwezi kwenda kujadiliana naye. Ukiweka na mtu wa level moja, mnaweza kujadili, mbadilishe hata zile misingi zilizomo kwenye agano, mgeuze. Kuingia agano na mfalme, kuingia agano na mtu mwenye mamlaka juu yako, yaani Mungu, wewe huna sehemu yoyote ya kugeuza au kubadilisha au kutoa maoni, huna. Sasa hiyo pia hatuelewi, hata tunaposema agano jipya, sisi ni agano jipya. Uelewi agano jipya umeweka na nani? Is a suzerainty type, kwamba unaweka agano na mkubwa sana ambaye ni kwa huruma zake na upendo amezileta maagizo yake katika consensus way, katika hali ya kama kukupa ka uhuru na wewe kakuingia. Ulitakiwa uingizwe kwa fimbo na viboko na kubamizwa. Sasa kwa kuwa Mungu ni mwema, anakupa kafursa na wewe pa kuingia agano, lakini itakiwa ukamate, unaingizwa hata kama unavunjika vunjika mikono, unaingia humo ndani. Sasa Mungu sio katili, lakini ukishaingia wewe huna contribution, umenielewa? Huna cha kuchangia humo. Yaani unaingia, unatekeleza kwamba inaumiza au haiumizi, kwamba umechoka au hujachoka. Na ndio maana agano lazima lithibitishwe kwa damu, kwamba usalama wako ni kufa kwa ajili ya lile agano. Sijui kama watu humu ndani wanaelewa. You see, I'm trying every way of making people understand. And I find myself hanging alone. Magosh. Sasa akaliweka agano. Alipoliweka agano kwa ajili ya kufanya nini? Kumfuata Bwana. Naomba uliangalia mstari wa 3. Mfalme akasimama karibu na nguzo, akafanya agano mbele za Bwana. Moja, kumfuata Bwana. Yaani alipo na amewakusanya wote, anasema ni kumfuata Bwana. Kwa hiyo maana yake baada ya kutamka kumfuata Bwana, asiyemfuata na afe. Au huelewi wewe? Alafu ikaja nyingine, na kuyashika maagizo yake na shuhuda zake na amri zake kwa moyo wote. Na baada ya kulifanya hilo agano, Biblia inasema, unasemaje? Na watu wote wakalikubali lile agano. Watu wote wakalikubali. Hebu niwaulizeni, Wangapi wanakubali uamsho? Kama kawaida yetu, huwezi kuona hata mkono mmoja umeshushwa chini, wote tu. Hey. Hilo ndilo tumeamua. Tumeamua na tumesemezana, nikamwambia mwenzangu, asante kwa Yesu, moja ya mambo ambayo ametusaidia, eti mke wangu ametusaidia kulea watoto, wamekuwa, si ndio? Kila mmoja ana maisha yake. Na wao nimewaambia kwa kweli watoto, jamani, sasa hivi nimebakia na kazi moja ya kutunza mke wangu. Sasa nisemeje? Wanajua nao wananisikia hapa. Na kwa habari ya Yesu, kila mmoja toka tumboni niliombea mpaka mimba, naomba. Vimezaliwa naomba mpaka vimekuwa. Sasa mtu akizembea kwa Mungu, sasa mimi nianze kushughulika na mtu ana mke wake? Hii kama najifia siafe. Mimi nasonga mbele. Toka mimba naomba. Kama roho hajaingia toka mimba mpaka leo nitamuingiza. Hao wananisikia, kwani hawapo? Ni kazi ya kwao, na asante kwa Yesu, nao wanawapa na watoto nao waanze kuombea mpaka mimba. Wasipoomba juu, si ndio jamani? Kwani tunafichana? Na wakwako pia kawaambia hivyo. Dokta, nadhani tuliongea. Nikamwambia wewe bwana simama na Agnes wako. Na Agnes nikamwambia wewe simama na kabisa. Utakufa kesho, wenyewe ndio yanalia tena siku na mengine wala yali linalia dakika moja likiwa mbele za watu, likitoka hapo linapiga mshikaki. Hey, usicheze na watoto wa leo. Likiwa huko ninamwambia mwenyewe tutoke kidogo. Sicheze na binadamu. Agata mwanangu, uwe mzima sasa. Juzi wamekuja wote hapa. Umemaliza kazi binti, usianze kupata pressure tena. Wache, inatosha. Jituzie kikaribu chako. Na dunia ya leo ukiondoka, kwani watoto wataanza yani ni 1 kwa 100 wanaoelewa kwamba kuna mama. Wanamwambia mke wangu niombee niishi ishi. Na naongea mambo magumu Yako safi. Dunia usichezee, dunia tambara bovu. Kiumbe usiegemee. Mnasikia wazazi? Kinacheka kivero. Bana, saa ingine niwaambie ukweli wote. Sina tatizo na watoto, nashukuru sana. Wananipenda, wanatujali. Asante kwa Yesu kwa hilo nalo. Na washukuru sana. Hilo nalo ni neema nyingine. Ni neema jamani. Ni neema. Na washukuru sana. Inakaa. Yesu mzuri. Amina. Lakini bado ukweli wa kwenda mbinguni unabaki kila mmoja na Mungu wake. Kila mmoja na Mungu wake. Kila mmoja na Mungu wake. Nawashukuru sana. Sana washukuru. Akasema tukutengenezee baba legacy yako. Nikasema haleluya. Maana unapolea watoto huwakopeshi. Unafanya la Bwana unamaliza. Huwezi kuja kuwadai sasa mnakumbuka niliwalea. Hata baisikeli hakuna. Wewe, kwani uliwekeza baisikeli kwao? Naongea na wazazi ambao wana pressure kwa sababu mtoto kamsahau. Wako mpaka yani roho inajaribu kuchomoka. We Jitoe kwa Bwana, kaa na Mungu, kaa na Bwana, kaa na Bwana. Weka agano na Mungu wako la kumtumikia maisha yako yote, la kutembea naye maisha yako yote, la kusimama naye maisha yako yote. Yeye ndiye mwenye siku zako, yeye ndiye mwenye miaka yako, yeye ndiye mwenye uhai wako. Nakwambia, simama na Mwokozi, simama na Bwana. Yosia akasema, nitamfuata Bwana. Yako mataifa mengi yaliyokuwa yanajipanga kupigana na Yoshua na Yosia, yeye akajamua kusimama na Bwana, kusimama na Bwana, kusimama na Bwana. Bwana akaahirisha mabaya yote aliyokusudia kuitenda Yuda, akasema sitayafanya mpaka utakapoishi miaka ya kutosha na kufa salama.